Tunakushukuru sana mtazamaji kwa kuendelea kuwa nasi katika kipindi chako cha Tuongee Asubuhi, na sasa ni mjadala mkuu, na kimsingi tunataka tuangalie ni mbinu gani tunaweza tukatumia kuwafanya watoto wafaulu somo la hisabati. Na ili kuweza kupata majibu ya kina, tupo na mbobezi mtaalam, yani mtu ambaye anaiona hisabati ni kama kupiga mluzi, si ndio Lilian?
Yani,
Inakuwa rahisi kwake. Swali gumu kwake ni kama maji,
Unajua mtu unaweza kuona anacheza mpira ukafikiri kwamba labda mpira ni rahisi sana,
kwa sababu yeye anayaishi hayo maisha, anaona ni jambo la kawaida.
lakini anaweza akawapatia.
Ndio walimu sasa wa hisabati wabobezi wanavyoona hesabu.
Sasa leo tupo na Mwalimu Zakaria Makono, mtaalamu wa somo la hisabati aka
Mwalimu TZM.
Mwalimu TZM.
Yeah.
Tupo na Mwalimu TZM ndani ya nyumba hapa.
Hiyo M sio mathematics kweli?
Hiyo M ni jina la ukoo.
Aha.
Makono Mnyanza.
Aha, sawa.
Okay.
Lakini ni TZM.
Yeah.
Mm.
Kwanza tufahamu unatoka shule gani?
Okay, mimi hapa naitwa Mwalimu TZM kama ulivyosema, niko hapa kwa ajili ya Eden Valley Sekondari na Ziwani Academy.
Mm.
Pale Eden Valley mimi ni meneja wa shule.
Ndio.
Na pale Ziwani ni mmiliki wa hiyo shule, Ziwani Academy.
Ndio.
Mm.
Ndio.
Yeah.
Zipo Mwanza hapa.
Na zote ziko jijini Mwanza.
Mm.
Eden Valley iko Ilemela, Busweru Bujingwa, na hii Ziwani Academy iko eneo moja inaitwa Sawa.
Mm.
Mm.
Hii Sawa kwa wageni wa Mwanza iko katikati ya Kishiri na Buhongwa.
Okay.
Okay.
Yeah, hapo ndo naipata Sawa.
Mm, mm.
Na pale hisabati inapigwa vizuri.
Yeah. Yeah, kwa kweli tunamshukuru Mungu tunaendelea vizuri.
Mm.
Mm.
Yeah.
Utaalamu wewe unasema kwamba umesema kwamba ni mmiliki wa shule. Utaalamu hapo wa somo la hisabati umeingiaje hapo kwa mtu ambaye hafahamu?
Mimi ni mwalimu by professional.
Mm.
Mm.
Yeah, ni mwalimu by professional na nimefundisha somo la, mimi pia ni mwalimu wa physics mathematics.
Okay.
Lakini katika ualimu wangu nimefundisha physics kidogo sana.
Okay.
Ya, kwa muda wa miaka 15, zaidi ya miaka 15 nafundisha hisabati tu.
Ah, umejikita sana kwenye somo la hisabati.
Ya, nimejikita sana kwenye hisabati.
Na unaimudu vibaya mno.
Mm.
Ya, na naweza nikasema mimi ni mtaalamu wa hisabati kuanzia
Okay.
TZM.
darasa la kwanza mpaka kidato cha sita.
Mhm.
Ya.
Sawa, sasa kabla ya kufika kutuangalia walau matokeo yalivyo, kwa sababu Lilian amesema hapa na takwimu ziko hivyo, ni kwamba katika mtihani wa kidato cha 4 bado tunaona kwamba watoto hawafanyi vizuri kwenye hisabati.
Matokeo ya mwaka huu. Mm.
Sasa sijui shida ni nini? Yaani shida ni nini? Ni kwamba wataalamu hampo wa kutosha, hamwafikii, au hisabati ni somo gumu, au shida iko wapi? Karibu sana Mwalimu TZM.
Kwa sababu kuna robo tatu hapo, kumbuka.
Ya, nimeona.
Imevuka nusu.
Ya, ni kweli nimeona kwamba wanafunzi karibu asilimia 74 hawakufaulu hesabu.
Mm. Mm.
Ya, kwa hiyo kama nilivyosema mimi ni mwalimu wa hisabati zaidi ya miaka 15 nimefundisha, kuna vitu nimejifunza huko ndani.
Mm.
Na ni vizuri kwamba kwa sasa naongea na Watanzania na wazazi pamoja na wanafunzi, wamiliki wa shule.
Ndio.
Ndio.
Hili somo namna ya ufundishaji pia.
Ndio, ehe.
Ya, namna ya ufundishaji, maana hili somo ambavyo limejengwa, wanafunzi walio wengi anapokuwa anaingia tu anatishwa na aidha na wanafunzi wenzake, lakini au na aina ya mwalimu aliyepo.
Wanatishwaje?
Okay.
Anaambiwa, hili somo huliwezi, hili ni somo la wanaume.
Ah. Hiyo kauli niliisahau.
Nimeanza kuelewa sasa. Nimeanza kuelewa kuna kitu nitakuja kukuuliza tena hapo.
Ya, na labda kwa siwezi kutaja jina la shule, nifundishe shule moja ya wasichana hapa mjini,
Ehe.
Eh.
wasichana wote hapo ndo just natoka tu chuoni, na wasichana kwa kwanza waliogopa hilo somo.
Mm.
Mm.
Mhm, kwa sababu wameaminishwa ili somo la wanaume.
Ya, wameaminishwa kama hili ni somo la wanaume.
Na mwanamke uko unasoma hesabu
Na
Unaonekana yeye ni unaishi maisha fulani hivi ambayo
au sayansi.
ya
watoto wa kike hawaishi.
Yaani hata ukiangalia unaanza, huyu hisabati huyu.
Alafu kuna kauli mbaya ambazo wanazitoa, mgumu, sijui nini, kauli kama hizo.
sasa ya kitu cha kwanza sasa ni kujaribu kuwarudisha watoto.
Ndio nimekumbuka leo.
Ndio.
Kwa mfano kwa sekondari unapambana na mwanafunzi ambaye tayari alikuwa alishakatishwa tamaa. Sasa ujaribu sasa kumrudisha na kumwaminisha kwamba hilo somo ni rahisi na linawezekana.
Mm.
Huwa ni ugumu hapo eh?
Hiyo sasa inahitaji mbinu. Sasa kama sisi wataalamu tunajua mbinu gani tunazitumia kuwasogeza sasa.
Sasa hizo mbinu ndo tunataka hapa kuzisikia, ili kama kuna wadau ambao wanahisi kwao imekuwa ngumu katika kuwasaidia wanafunzi, na wao pia wapate hizo mbinu.
Kuona nyepesi.
Cha kwanza ni kuwaelewesha kwanza hesabu, na hesabu ni maisha. Na wakati mwingine walimu wa hesabu tumejaribu kufundisha hesabu tukaishia tu kusolve, yani una solve tu, una solve, hawezi ukaweka ile application yeye mtoto anaweza ana apply wapi. Kwa mfano nitoe mfano mdogo.
Ndio.
Somo la matrix, tunaposema matrix hii matrix nadhani unaikumbuka.
Matrix naikumbuka hiyo matrix.
Hii matrix ipo hata pale nyumbani, matrix ipo.
Kweli?
Unakuta unakuta mama hakusoma.
Hapa nyumbani
Lakini ukiangalia vyombo kwenye kabati amepanga vizuri.
Matrix.
Hiyo ni matrix hiyo.
Matrix hiyo.
Kwa sababu matrix ni mpangilio wa vitu kwenye mfumo ulio bora, yani mfumo wa rector, yani mfumo wa mstatili. Kwa utakuta mama glasi mle kwenye kabati hakusoma, lakini glasi zimepangwa vizuri.
Matrix inafanya kazi.
Hiyo ni matrix. Utaona wanafunzi paredi wamejipanga kwa mistari.
Matrix.
Hiyo ni matrix hiyo inafanya kazi.
Matrix inafanya kazi.
Sasa lazima ujaribu
Mtu akiwa anajenga nyumba anajenga vizuri, yani msingi umenyooka hivi, umekaa hivi nini?
Naona yote ni matrix form hiyo.
Matofali, ukuta usikae kae hivi.
Yeah. Kwa hiyo ni kujaribu kwanza kuwasogeza watoto waweze kulipenda somo la hisabati na kuliona kwamba ni sehemu ya maisha.
Okay.
Na walimu kama ndio
Kwanza walipende ili waone kama ni sehemu ya maisha.
Ya maisha ya kila siku.
ni sehemu ya maisha. Na walimu sasa baadhi yao wanapokuwa wanafundisha wanashindwa kumwambia mwanafunzi ana apply wapi.
Ukasema walimu
Na nitoe mfano kidogo.
ndio.
Miaka ya nyuma hapa nilikutana na mwanafunzi mmoja ambaye tulipanda naye gari miaka ile ya nyuma, tukapanda naye gari, akapanda Kiseke gari lile.
Ndio.
Alipofika yeye alishukia maeneo ya kona ya Bwiru kwa wenyeji wa Mwanza,
Ndio.
Ndio.
wenyeji wa kona ya Bwiru.
Ndio, ndio, ndio.
Kuna Bwiru pale.
Huyu binti akawa amempatia konda shilingi elfu ngapi?
1000.
1000.
1000. Na unajua makonda huwa kwa sababu ya ule ubize, wakati mwingine wewe unaweza usiombe nauli, yeye anasahau, yeye yuko pale kwa ajili ya kutafuta pesa. Ile konda akawa amesahau kuchukua kumrudishia yule binti
Na nani change.
Chenchi yake.
change. Yule binti akawa ameondoka. Sisi tumekimbia kimbia tunafika pale mission.
Ndio.
Tunamwona binti huyo anafika pale na amekodi pikipiki. Anafuatilia change ya shilingi 800.
Ndio.
Na wale ambao wamewahi kupanda pikipiki bei ya chini kabisa ya kuanzia ni shilingi 1000.
Ndio.
Ndio.
Ya sio rahisi sana pikipiki akakubeba kwa shilingi mia ngapi? 500. Sasa unajiuliza kwamba na huyu mwanafunzi niliona kwamba unasoma kidato cha ngapi? Anasema anasoma kidato cha 4. Sasa kidato cha 4 ni mwanafunzi ambaye tayari ameshasoma linear programming.
Nimekumbuka hiyo.
Unaona topic nyingine hiyo sasa?
Linear programming.
Linear programming. Hii linear programming iko pale kwa ajili ya ni topic ambayo ina makusudi makubwa mawili tu. Cha kwanza ni kumaximize profit au production, na cha pili ni kuminimize cost au time of expenditure. Sasa unajiuliza mwanafunzi, kwanza katika swala zima la muda alichelewa shule.
Ndio.
Lakini pia alipata hasara kubwa kwa fedha, kwa sababu yule pikipiki alimkodisha akaja naye pale mission, sawa, alipewa ile 800, lakini si alirudishwa tena.
Unaona sasa?
Linear programming
Hiyo ni linear programming.
Linear programming, yeah.
imefeli.
Linear programming. Kwa hiyo kama nilivyosema kwamba cha kwanza na karibu topic zote za hesabu za application kwenye maisha yetu ya kila siku. Zote, karibu zote. Labda tu mwalimu kama hakuelewa vizuri shuleni. Lakini topic zote tunazofundisha shuleni zina application kwenye maisha ya kila siku. Unapozungumzia ratio, uwiano ule, ratio ile.
Ndio.
Mama hakusoma lakini ana balance chumvi kwenye chakula.
Mboga au kwenye chakula.
Kwenye mboga.
Hiyo yote ni ratio. Kwa mfano, ni Lilian, eh?
Uwiano.
Ndio.
Wewe Lilian pale nyumbani ukitembelewa na wageni wanne, unaweza ukapika wali wa wageni 10.
Hapana.
Hiyo yote ni ratio. Unaangalia ratio kwamba hawa wageni nimepokea 8, Ni watakula kiasi gani?
Piga pale robo robo mara 8.
Hiyo yote ni
Bwana, leo mbona ubwabwa umeongezeka bwana?
Wageni si wengi.
Huku nani? Ukupima kikombe wewe tunapima kikombe fulani.
Yote hiyo ni ratio.
Maharage.
Kwa hiyo kama nilivyosema, kwa hiyo cha kwanza ni kuwasogeza wanafunzi kujua kwamba hesabu ni sehemu ya maisha.
Ratio hiyo.
Ndio.
Na kuna vitu wanavifanya katika maisha yao ambavyo ni
Vinaendana na hisabati.
Vinaenda.
vinaendana na nini na kugusa interest zao za kila siku.
Ndio.
Yeah. Kwa hiyo katika hiyo kitu sasa ukishaifikisha pale, watoto sasa wanaanza kulisoma, kulipenda somo la hisabati, unaanza kutoa ile mentality ile. Yeah, na ndicho tunachokifanya, na kama nilivyosema kwamba awali kwamba baada ya kugundua sasa, hapa nazungumza Lilian na Bernard James.
Ndio.
Unazungumzia mwanafunzi ambaye yuko sasa anaingia labda kidato cha kwanza ambaye tayari alipata shida kule sasa. Base, nyumba ni msingi. Nyumba ni nini? Ni msingi.
Msingi.
Ndio maana sasa baada ya kuna nini na nikapata bahati ya kuwa na ile shule kwamba pale Ziwani Academy tunaanza na msingi sasa, kwamba ule msingi sasa wenyewe, kwa sababu nyumba ni msingi.
Waeleze.
Inawezekana huwa kuna kuruka hatua, ndio maana inapelekea wanafunzi kufeli zaidi.
Kwamba nyumba ni msingi, kule watoto walienda tu. Sasa ule msingi ukishatengenezwa vizuri, ya matokeo yake sasa kwamba wanafunzi wataenda kulipenda somo la hisabati. Na kwa kweli inabidi tufanye mbinu za ziada. Ukiangalia somo letu la hesabu, kwa mimi kama mwalimu wa hesabu mimi nasikiliza sana. Kwa naangalia pale katibu wakati anatangaza somo letu la hisabati ndio somo ambalo kweli limeongozwa kwa kufelisha.
Ndio.
Maana ni asilimia 26 tu ya watoto ambao walifaulu. Na tunapozungumzia walifaulu, ina maana walifaulu kuanzia grade A mpaka grade D. Sasa ukitaka
Sawa, asilimia 76.
Hivi siku hizi hakuna E au E naye amefeli.
hii huwa hatuna. Yeah.
Asilimia 76 ni wengi sana wanaofaulu.
Kwa hiyo ni wengi sana. Kwa hiyo unapozungumzia kwamba hawa ni grade A mpaka grade D ndio wana asilimia 26, ukianza kuzitafuta kule A za hesabu zinaanza kuwa ni
Ni wengi.
Ya, ni kweli.
unazitafuta kwa tochi sasa.
Ndio.
Zinaweza zikawa chache.
Zikawa choche zaidi kwa sababu ya hali iliyo halisi. Kwa hiyo cha kwanza ndicho niliyosema hivyo kwamba kuwavutia watoto
Ndio.
Ndio.
hata kwa level ya primary, kuwavutia kabisa na mbinu shirikishi, sio zile mbinu za kipolisi zile. Za kipolisi mpaka unamuogopa. Na watoto wengine wanaogopa hata kwenda shule
Mwalimu anaingia na viboko.
Kwa sababu ya somo la hisabati au mwalimu.
kwa sababu ya somo la hisabati. Wala anajua mwalimu yeye anajua mbinu ya kwanza ya kufundisha kwamba ni viboko. Mimi nitoe wito kwamba jamani, viboko sio sehemu ya kumfanya mtoto apende somo la hisabati.
Sawa, nitaka kuangalia vitu viwili. La kwanza ni vifaa, pengine labda vya kufundishia hisabati.
Ndio.
Lakini la pili nitaka kuangalia pia motisha au pongezi. Wakati mwingine mtu anaweza akafanya vizuri, anasema huyu ni mtoto the best katika English, mtoto mzuri sana katika historia, mtoto labda hizi zile pongezi na hamasa labda tulikuwa tunawapatia watoto labda kwamba huyu ni mzuri sana katika hisabati, anakuwa mfano, labda ingeweza kuwavutia pia na wengine.
Ndio. Yeah, hiyo nalo
Kwa hiyo la vitabu pamoja na la pongezi.
hilo nalo ni sehemu kwamba motivation.
Ndio.
Wanasema ile positive motivation inajenga kuliko negative motivation.
Ndio.
Sasa baadhi ya walimu wa hisabati wanaamua kutumia ile negative motivation kwamba ukifeli nitakuchapa.
Na ukipata sifuri mtu anakuchorea kabisa na masikio jamani.
Mwingine anachora na masikio na macho na anaweka mpaka analia.
Hiyo ni motivation gani na macho? Analia kwa nini jamani?
Sasa hiyo yote sasa hiyo ni unamdemoralize kabisa. Unamdemoralize. Wakati mwingine kabisa walimu wa hesabu tumeona anagawa karatasi za hesabu kwa wale watoto ambao wamepata sifuri, anayatupa makaratasi yao.
Au anampa moja, wengine wanachukua 5. Anajua kabisa hakuna kitu utafanya.
Sasa hii unakuta wanajenga pale, unajenga nini? Kwamba waliofaulu ndio mwalimu anawapa sasa Bernard James, hii hapa karatasi yako.
5 hizo hapo. Unapewa booklet 2 imeshiba. Akija kwa Lilian Ruguga anakula karatasi moja. Kabooklet kamechanwa.
Yeah.
Karatasi lako huko. Anajua yeye hakuna kitu utafanya cha maana.
Yeah. Kwa hiyo hiyo yote unakuwa anapiga negative.
Ndio.
Kwa hiyo watoto kwanza anajenga nani uadui. Hivi fikiria hata wewe Bernard James huyu nani Lilian ungemwagiza kitu alafu akakurushia.
Unajisikiaje?
Unajisikiaje?
Haujisikii vizuri.
Haujisikii vizuri.
Hauwezi kujisikia vizuri. Kwa hiyo hiyo ni negative, watoto wanajenga. Kwa hiyo ukijenga urafiki kama nilivyosema mimi baada ya kufika pale ile shule ya wasichana pale, sasa nasema hili somo linashindikana. Sister aliniambia hili somo linashindikana. Nikasema sasa mimi nitawasogeza. Kwa kweli nashukuru Mungu kwamba na haitoshi tu kuwa mwalimu, lakini tunasema a good teacher is experience.
Hata ukienda pale chuo cha walimu pale Butimba wameandika yale maneno.
A good teacher Experience.
A good teacher is what? Is experience. Kwa hiyo kutokana na pale kuwafundisha ile nilipata experience kubwa sana. Na kwa kweli na kama nilitumia yani viboko kama vilitumika ni kidogo sana. Kilicho kikubwa nilikuwa najaribu kwa motivate na watoto hawakutamani kabisa kukosa kipindi changu.
Ndio.
Lakini pia inabidi pia walimu kujitoa.
Ndio.
Inabidi walimu kujitoa kwa sababu
Hilo na wenyewe lazima tuliseme.
Ya niseme kitu kimoja kwamba kwa ajili nimefanya kitu ambacho katika maisha yangu ambacho kilisema kwamba hiki yote ni kwa ajili ya walimu kujitoa.
Wajitoe kwa namna gani?
Walimu wa hesabu inabidi kujitoa. Kwanza unafundisha watoto ambao wamekata tamaa.
Ndio.
Kwa hiyo nilifanya kitu katika shule ile, shule nyingi nimefanya sana ile. Ile nilianzia pale maana nilikuwa nimepewa na sister ameniambia mimi nataka wafaulu.
Ndio.
Nilikuwa na watoto darasani. Nadhani ni walimu wachache sana wale kufanya ile. Kuna siku niliwatungia wale wasichana. Nikawatungia mtihani, walikuwa watoto 45.
Ndio.
Nikawatungia mtihani, kila mtoto na mtihani wake.
Ili wasiigiliane.
Yaani sasa hii sasa kiangalia hii swala linafanana, sio lenyewe.
Nake.
Kwa hiyo mtoto huyu, mtoto A na mtoto B na mtoto C, kila mtoto na mtihani wake.
Hiyo mbinu hiyo. Hiyo mbinu hiyo.
Kwa hiyo mwalimu, ulipozungumza hilo jambo, kwamba inawezekana pengine kwenye kabla ya kwenda kwenye mitihani mikubwa ya kitaifa, kuna hizi testi za ndani ambazo walimu wanatunga, inawezekana akawa anaona wanafunzi wanafaulu wengi kwenye somo la hisabati kwa sababu mtihani ulikuwa mmoja, wanafunzi wakapata ule upenyo wa kuigiliziana.
Ndio. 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 Na watoto wale kwa watoto wale wa kizazi cha kidi wana akili sana wale. Kwa hiyo pale mpaka na baada ya hapo kufanya ile kitu ile, kwanza ile tabia ya kuigiliziana iliisha.
Kwamba kufa mwenyewe.
Sasa ikawa sasa kumbe unaweza huyu TZM huyu unaweza ukaigilizia, kumbe lile swali alifanana la yule. Kuanzia hapo sasa kila mtoto akaanza kupambana kivyake.
Hiyo nzuri.
Yeah, kwa hiyo ni pia somo hili linahitaji kujitoa. Hebu unapozungumzia ile ilikuwa ni mitihani ya pale kwa mitihani ya 45.
Ndio.
Ndio.
Kwa hiyo swala jingine pia ni ratio ya wanafunzi darasani. Kwa hiyo huyu mwanafunzi mwalimu kwa mfano mwenye wanafunzi 300 hawezi kufanya kitu kama kile.
Wako wangapi?
Ndio.
Ya hawezi kufanya.
Inakuwa ni ngumu.
Ile inakuwa ni ngumu kule, inakuwa
Kutunga mitihani 300.
Kufunga mitihani 300 basi mwalimu anaweza akazeeka akiwa anatunga mitihani.
Mtazamaji, tupo na mwalimu TZM, mtaalamu kabisa huyu, yani konki kabisa kwenye somo la hisabati huyu hapa. Sasa sababu ya kumuita hapa mimi pamoja na Lilian ni ya kupatie mbinu. Si ndio?
Ndio.
Yaani ni mbinu gani unaweza ukazitumia mzazi au mwalimu kumfanya mtoto apende na afaulu somo la hisabati?
Ndio.
Na hii imetokana na kwa matokeo ambayo tumepokea juzi ni kwamba nne ni kwamba ufaulu katika somo la hisabati unashuka.
ya kidato cha Ndio.
Sasa ni lazima tufanye juhudi kubwa katika kuhakikisha kwamba watoto wanafaulu somo hili la hisabati. Sasa tunafanya nini? Mbinu anaziweka mezani hapa. Wewe ni sehemu ya kipindi chetu, kwa hiyo unaweza kutuandikia ujumbe wako mfupi, na kama ilivyo ada namba yetu ni 0763 74 92 86 0763, Alex ataiweka hapo 74 92 86. Bado upo nami Bernard James BJ pamoja na
Lilian Rubuga.
Ndio. Sasa pale kwako pia haya yanafanyika unayosema?
Yanafanyika. Yanafanyika, ndio maana wanafaulu. Na niseme kwa mfano hata pale Eden Valley pale.
Ndio.
Wanafunzi ambao tumeanza nao pale kidato cha kwanza. Kwa sababu karibu wote wamefaulu somo la hisabati.
Hongera.
Na kwa mara ya kwanza pia tumepata mwanafunzi amepata division 1 ya point 7. Ambaye ni tumeanza naye kabisa pre-form 1 mpaka mwaka jana akamaliza form 4. Pata division 1.7.
Hivi division 1.7 maana yake ni vibanda vyote.
Vibanda, yani umesimika.
Amesimika.
Umesimika 7.
Kwa hiyo mimi kama mwalimu wa hesabu ameniheshimisha. Ameniheshimisha. Kwa hiyo mbinu pia vitabu. Na ni washauri tu wazazi pamoja na walimu, na somo la hisabati mwanafunzi ili kuwa mtaalamu hawezi kuwa mtaalamu kwa kutumia kitabu kimoja.
Hilo nalo jambo zuri hilo.
Lazima atumie vitabu tofauti
Lazima atumie vitabu vingi.
Ndio.
kadri awezavyo.
Maana ukiangalia kwa mfano kama kule kidato cha sita, ukiangalia waandishi wengi wa hesabu walikuwa unakuta kitabu kimoja hakina hii topic.
Mm.
Ya kwa mfano kitabu cha Beckhouse ambacho tunakitumia hizi PO1 hizi. Unakuta Beckhouse labda topic ya seti hakugusa kabisa. Unakuta yeye alijikita sana kwenye calculus. Kwa hiyo kunapotaka kufundisha somo la hesabu, hata kama ingekuwa primary school, huwezi kufundisha mtoto kwa kutumia kitabu cha aina moja.
Kitabu kimoja. Okay.
Lazima kuwe na variety na kuna vitabu vya aina mbalimbali.
Ndio.
Ya, hilo ni kitu. Kwa hiyo mwalimu mwenyewe inabidi awe na hivyo vitabu, lakini wanafunzi wenyewe inabidi wawe na hivyo vitabu.
Ndio.
Kwa sababu Lilian anavyo present kitu fulani ni tofauti.
Ndio.
Ya, ni tofauti kabisa na anavyofanya. Lakini pia haitoshi tu kuwa
Vitabu
na vitabu, lakini pia hata walimu
wa kutosha.
Hata walimu pia variety. Kwa mfano hata pale Eden Valley kuna mwalimu, lakini mimi nilikuwa naingia darasani. Hata pale Ziwani akali kulikuwa walimu kama watatu pale kufanya darasa la saba. Yeah, wewe wana itaingia hivi, huyu atakuja afanye hiki, kwa sababu ualimu ni presentation. Inawezekana kuna topic fulani Lilian, wewe uko vizuri, ukienda kuipresent darasani utaipresent vizuri na watoto watafanya nini?
Yuko vizuri. Watakuelewa.
Watakuelewa.
Watakuelewa. Na nadhani miaka ya nyuma mnakumbuka kulikuwa na somo, kulikuwa na matangazo ya haki elimu. Nadhani ukumbushe kidogo.
Ndio, ndio.
Kulikuwa na baba mmoja alikuwa anajaribu anafundisha hesabu, anafundisha hizi square root hizi radical hizi. Mnaona mwalimu anajaribu kuingia, kwanza ameingia ukiwa muda umeisha. Maana kwamba inaonekana ile topic yenyewe hiyo ya radical.
Anapoingia ni yani kwanza hajatulia anapoingia darasani.
Anaingia pale na
Tulia tulia, yani uko chap chap
anaingia pale sasa wale haki elimu ilikuwa matangazo ile tangazo kwamba muda mfupi tu ile mwalimu anataka kwamba leo square root kengele ikagonga.
ikagonga.
Alisema mwalimu kaona hii ndio pona pona yake sasa. Kwa hiyo kipindi kifanya nini?
Okay.
Na yeye mwenyewe ameshukuru.
Imeisha. Kwa hiyo pale haki elimu walikuwa wanajaribu kutuletea ujumbe sisi kama taifa kwamba kuna baadhi ya walimu katika topic wako incompetence. Yeah, kuna baadhi ya walimu wako hawazifahamu zile somo.
Kwamba hawazifahamu vizuri, hawana uzoefu nazo.
Kwa anachotumia tu ni kwamba aidha ni ukali kwenda muda darasani kuficha udhaifu wake.
Kuficha udhaifu wake.
Udhaifu.
Kwa hiyo mwalimu aweze akamapproach. Aweze akamapproach. Na kama nilivyosema kwamba wanafunzi ukishawajengea ukaribu, unaona sasa kwanza wanaanza kukuletea masomo. Yaani kama wewe ni mwalimu wa hesabu na uone wanafunzi wakati wa mpumziko wanakufuata, ujue wewe mwalimu ni tatizo.
Ueleweki.
Hilo nalo jambo hilo. Yaani wakati wa mapumziko watoto hawakufuati.
Walimu hawakufuati kabisa, hawakufuati kabisa, waje kuuliza.
Hawakufuati.
Ujue wewe mwalimu ni nini?
Tatizo.
Tatizo.
Ni tatizo, kwa sababu hujawajengea watoto udadisi.
Na
Ehe.
Na kuanza kusolve maswali wenyewe, anafika mahali anakwama, ngoja nikamuone mwalimu
kulipenda kabisa, kusema kwamba kuna haja ya kusoma.
Ngoja nikamwone mwalimu.
wangu. Mwalimu wangu.
Wanakuogopa.
Wanakuogopa. Kwa hiyo hicho nacho ni cha kukiangalia sana.
Ndio.
Yeah.
Mi mwalimu, natamani nikurudishe nyuma kidogo
Mwalimu Chizegeni.
Ndio.
kwenye hizi mbinu ambazo umetutajia kwenye namna ya kumjengea mtoto uwezo kuanzia kwenye msingi wake. Pengine unapozungumzia msingi yani wa hisabati, ili mtu aweze kukuelewa kwamba tunamjengea mtoto msingi kwa nyakati gani na kwa namna gani hapo. Natumaini kwenye hili neno msingi kuna vitu vingi ambavyo vimeambatanishwa hapo. Ni vitu gani ambavyo vinatakiwa viwepo kwenye kumjengea msingi mtoto ili apende somo la hisabati na afanye vizuri?
Yeah. Ya, hivi vitu tunavyo katika kila level kuna level yake. Kwa mfano katika level ya primary watoto wana ule msingi wake ni kujumlisha, kutoa na yani ukiangalia hesabu nyingi za primary ni sawa na zinashughulika na namba nzima.
Ndio.
Yani kujumlisha, kutoa, kuhesabu na kuzidisha.
Ndio.
Kwa hiyo haya matendo haya asipoyafahamu kutoka kwenye level akiwa darasa la kwanza, matendo ya kujumlisha na kutoa ndio yanaendelea, kwa sababu tunavyoendelea leo tunamfundisha mtoto labda 4 kutoa 5, labda 5 kutoa 4. Lakini tunavyoendelea hesabu hazijabadilika. Tunapofika darasa la 5 tuanze kumuingiza swala letu algebra, ile milinganyo ile, anaanza kutoa herufi. Sasa kama mtoto alishindwa kutoa 5, kutoa 4 alishindwa, hawezi kufanya 5x minus Minus x.
Okay.
Huwa unajaribu kwa mfano, kuna kwa siku moja wanafunzi wanaambia kwamba unajaribu kuangalia kwamba hawa wanajua kutoa. Unamwambia mwanafunzi, kwa hiyo ukiwa na 4x ukatoa x, si unabakiwa na 4? Kwa sababu si nimeitoa x. Unajaribu kwanza kuona kwamba hawa wanajua tendo, kwamba mimi nina 4x ninatoa x, maana yake hamuoni kwamba inabaki. Unakuta kweli nani, kwa wale ambao hawana msingi bora, unaanza sasa unakuta kwamba kweli ni mwalimu inabaki 4. Sasa hapo sasa ni mbinu. Hapo ni nini? Ni mbinu. Kama ni unabidi sasa unasema kwamba unarudisha kwenye mifano halisi.
Okay.
Na mifano halisi niwaambie ina gharama zake.
Ndio.
Ina gharama zake. Unaweza unazungumzia sasa kwa mfano mtoto wa darasa la usema unazungumzia unasema bwana ukiwa na maembe matatu ukatoa embe moja, unakuta anakuta hayo maembe kwanza yako wapi?
Kwa hiyo wakati mwingine uingie nayo.
Wewe unazungumzia wakati unazungumzia sasa ni gharama hizo.
Ndio.
Wewe unazungumzia maembe matatu yako wapi? Hapo unajaribu kujenga concept ya kwamba 3x ukitoa x haiwezi kubaki 3. Badala yake itabaki 2x. Maana yake kwamba nikiwa na maembe matatu nikachukua embe moja nikampa Lilian, maana yake nitabaki na maembe mangapi?
Mawili.
Mawili. Kwa hiyo pale ni mbinu. Vifaa na teaching aid, vifaa vya kufundishia. Yani kwamba sio tu ubaoni tu mtu anasolve tu. Na hili pia ni tatizo kwa walimu wa hesabu, ambalo kwamba mwalimu wa hesabu amekuwa anaenda ubaoni anasolve yeye, sio watoto.
Unaona hiyo ukiweka hapa inaisha hii.
Unaona anajisovia yeye badala ya kuwawezesha wafanye, badala ya kuwawezesha watoto kwamba kuwaongoza, yeye mwalimu anafika pale anaonyesha umahiri, anaanza kuya
Ndio, anajisovia yeye badala ya kuwasovia watoto waelewe na wenyewe wafanye wenyewe. Ndio. Na nitaka kuuliza hilo mwalimu TZM,
Anafika
ndio
nitaka kuuliza walimu wengine pia ndio kama mlivyosema, yani mwalimu anakuja yani anaonyesha mbwembwe sasa kwamba yeye anaweza, yani ile ana hata
ndio yeye anaweza. Hapana.
kama
anaiachia chaki
kakaa huko stafu amesovu ndo akaingia darasani.
hiyo na yenyewe pia na yenyewe inaweza ikarudisha nyuma watoto.
Alafu
Sio kwamba inaweza, hilo pia ni tatizo hilo.
Walimu wa hisabati wengine wana mbwembwe kweli, yani kama hiyo
sana kamaliza huyo hapo.
Yani wale watoto wanamwangalia tu, wanaona kama wanatazama tu.
na watoto wengine wana admire tu, wanapenda yule mwalimu kali yule.
Sasa mkali amewawezesha.
Mwalimu mkali anasoma.
Sema kuna wengine watoto wa kiume wengi wale wajanja watundu watundu wanapenda sana walimu wa hisabati. Yeye anakuwa yani sio wewe inakuwa yeye unakuta mwalimu wa hisabati yani kuna wengine ambao anampenda yani vile anavyosoma na venye niko anatengeneza tu marafiki lakini
Yeah. Yeah. Kwa hiyo kikubwa pale mwalimu sasa aonyeshe sasa zile mbwembwe zake kwa kuwawezesha wale watoto na wao wawe kama yeye.
Brand. Sio yeye tu pale tu.
Sio kama yeye tu anamuona tu.
Amemaliza.
Lakini mwalimu TZM, mtazamaji tupo na mwalimu TZM, kina Msika, kina nani, kina Polo J, kina Yohana, mnaweza mkaandika tu ujumbe wenu mfupi nasi tutasoma muda utakapofika. Mwalimu TZM, lakini naona pia kuna baadhi ya watu ambao tumesikia sijui kuna watu kuna chama cha walimu wa hisabati.
Naam.
Tumekuwa tukisikia serikali ikitoa hamasa pia kwa walimu kulifundisha vizuri somo la hisabati. Tumekuwa tukisikia ikitolewa hamasa pia kwa watoto ambao wamefanya vizuri katika masomo kadhaa ikiwepo hisabati.
Ndio.
Haya vipi, yanasaidia chochote kile?
Yanasaidia kwa sababu chama cha walimu na mimi wakati fulani mwanachama pale, kilikuwa kila mwaka inawakusanya walimu na kwenda kujaribu kupitia zile ambazo mada mada ambazo zinaonekana, kwa mfano zinaonekana
Wachawi wa hisabati mmekutana.
Ni ngumu.
ni ngumu, sio ni ngumu, zinaonekana
Vile naona ngumu.
sio ngumu, hakuna topic ngumu kwenye hesabu.
Sawa sawa, nimependa.
Yaani zinaonekana kwamba
Zimeshindikana.
yani ni kama zimeshindikana kwa namna fulani.
Au hazieleweki rahisi.
Kwa hiyo chama cha hesabu kwa inajaribu kila mwaka. Kwa mfano kwa level ya form 4 ukiangalia kabisa kwamba wanafunzi wengi walikuwa, ukiangalia mitihani ya NECTA na nini miaka ile, baada ni sasa hivi waza ya serikali kubadilisha format ya mtihani. Kwa leo miaka hii mwanafunzi alazimika kusoma topic zote. Miaka ya nyuma kulikuwa maswali 6, unachagua 4.
Unachagua pengine.
Kwa hiyo unakuta kwamba topic kama za seko na 3 dimension zilikuwa ziguswi.
Watu wanaziacha.
Wanaziacha.
Ukiliona swali unaruka unaenda kwenye matrix
Unaziacha. Kwa hiyo unakuta kwamba mwalimu anayefundisha naye ile topic ya seko aliikimbia. Anawafundishaje wanafunzi? Kwa hiyo chama cha hisabati cha walimu wa hisabati kina ndo kazi kubwa kwa ambayo wanaifanya.
Haiwezekani.
Kuwaongezea walimu maarifa ya na hata mwaka jana sawa tumefelisha, lakini tumepandisha ufaulu kwa 1.1%.
Ndio.
Kitaifa tumepandisha ufaulu kwa 1.1%.
Ndio.
Pamoja na kwamba sisi ufaulishaji wetu bado kiwango cha chini, tumepandisha. Kwa hiyo hizi huenda hii 1.1 ni msaada kutoka kwenye chama cha hisabati.
Hisabati.
Labda serikali wawekeze zaidi huko na kwa sababu walimu wengi waga wanashindwa labda kuhudhuria kwa sababu ya gharama hizo. Na wanaweza pia wakawa wanaiweza lau ukaiweka pia kikanda. Kwa sababu walimu, kwa kusanya walimu wote wa hisabati Tanzania nzima ni walimu wengi.
Tanzania nzima ni walimu wengi.
Wanaweza chama cha walimu wakaboresha zaidi kutoka hapo, wakawa wanafanya hata kikanda, kanda ya ziwa, kanda ya kati, kanda ya kusini.
Tunaona pia inapotokea changamoto fulani labda katika jamii, kuna hizi clubs zinakuwepo.
Kuokoa muda pia.
Kwa mfano kuna klabu za mazingira, lile ni sio kama issue. Mimi nakumbuka kipindi chetu kuna club za mazingira.
Yeah. Ndio.
Usikate miti ovyo, usifanye nini, zilikuwepo toka tukiwa wadogo.
Shuleni unazungumzia?
Yeah.
Shuleni, shule ya msingi na sekondari pia zilikuwepo.
Nilikuwa pia.
Tulikuwa tuna club za hivyo.
Yeah.
Lakini pia kuna club za kupinga rushwa, kuna nini, magonjwa mbalimbali zipo.
Rushwa, yeah.
Ndio.
Je, lakini katika baadhi ya shule zipo hizi klabu.
Yeah, zipo.
Kuna mdau siku moja alishauri hapa kwamba pengine zianzishwe pia klabu hizi za
Klabu za hisabati
Yeah.
hisabati, yani. Yaani wapo watoto wenyewe kwa wenyewe wanaambiana kwenye vikundi vyao na nini kwamba tuipende hisabati.
mashuleni.
Yeye na yeye vipi inaweza ikawa mwarobaini?
Club ni sehemu mojawapo ya kuwafanya kama nilivyosema. Kwanza mtu anapojiunga na klabu, kwa mfano klabu ya Yanga au klabu ya Simba, si maana yake kwanza ni
Nitaka kuuliza mbona umetoa mfano wa Yanga?
hapana, mimi klabu yangu ni hesabu. Kwamba
Mbona chumba fulani unasikitika sawa eh?
klabu ni kwamba ni hiari. Sasa watoto wanajiungaje kwenye klabu ya mathematics ikiwa hata mwalimu wao ni kwamba ni adui, anafundisha kwa njia za kipolisi, kwa njia kwamba za adui, yani za adui, kwamba huyu ni adui, mwizi huyu.
Ah, okay. Ndio. Ndio, ndio, ndio. Ndio. Ndio, ndio.
Kwa hiyo klabu ni kitu ambacho mtoto anajiunga kwa hiari. Kwa hiyo kama mwalimu hajajenga mbinu rafiki, watoto wataenda kwenye klabu ya mazingira, wataenda kwenye klabu ya kupambana na rushwa, wataenda kwenye klabu zingine za kilimo,
Ndio. Za kilimo,
Hisabati nduki.
hisabati ya.
watakimbia. Kwa hiyo klabu ni mbinu mojawapo kwamba ya kuwasogeza watoto, lakini hii ni baada ya kwamba watoto amewajengea kuwasogeza ukaribu na wameona umuhimu wake.
Sawa.
Ndio.
Tuangalie upande wa wazazi. Vipi na wenyewe wana nafasi yoyote ya kuweza kuwafanya watoto?
Ndio. Wazazi wanayo nafasi kubwa sana katika hili. Ya wanayo nafasi, kwanza wana nafasi ya kuhakikisha kwamba watoto wanafika shule kama ni shule ya msingi, lakini watoto wanafanya yale mazoezi na yale mazoezi wanayopewa wanayafanya. Na unaona kuna baadhi ya wazazi wanalalamika kwamba wanabadilika kuwa, yani leo tusipoangalia tunaweza tukazalisha yani kizazi ambacho yani baadhi ya wazazi wamebadilika kuwa wanafunzi. Unakuta mzazi mtoto amepewa maswali yale hata kule shuleni hakuyaelewa.
Ni kweli, nakubali.
Unakubali?
Vizuri kabisa.
Sasa mzazi badala mzazi kuwaza pale amekaa nyumbani na mama kuwaza namna bora ya kuongeza uchumi wa familia, wanaanza kuwaza kumpigia labda Bernard James au Lilian Ruguga kwamba hivi Lilian hii inaendaje hii? Kwa unakuta kwamba assignment wazazi wamebadilika, wanafanya zile assignment.
Wanafunzi hawafanyi.
Anafanya mzazi anafanya kule, kesho yake mwalimu anaenda kusahihisha. Anasahihisha mzazi.
Ndio.
Anasahihisha mzazi. Na tuangalie tunaelekea wapi?
Kuna mimi siku moja iliwahi kutolewa kwamba wazazi, walimu punguzeni nani homework ngumu, mnatupa wakati mgumu wazazi. Maswali ni magumu.
Kwa sababu wazazi wanajua wanafanya wenyewe.
Ndio. Kumbe homework siku hizi inafanywa na wazazi.
Haya homework ni huwa ni fact kwamba unakuta kwamba mtoto amepewa maswali yale, kwanza hakuelewa darasani, halafu ndo ameenda nayo kule shuleni. Kama unavyojua baadhi ya walimu kwamba akirudi kule hajafanya nifanye nini?
Viboko.
Ni viboko.
Viboko.
Sasa anafanyaje? Mzazi anaona mwanangu ataumia, anaanza kufanya yale maswali. Kwa hiyo nayo ni aina ya weakness ambayo tunasababisha pia somo la hisabati liendelea kufanya nini?
Hilo ni kweli. Watu wanafanya vibaya.
Kudidimia. Sasa mtoto atakapoenda boarding atakuwa anafanyiwa na nani? Leo alikuwa ni primary Lilian, mdogo wako au mwanao unamfanyia assignment.
Kesho atafanya na nani?
Atakapoenda sasa boarding school,
Itakuwa ni shida.
sasa si ndio analikimbia somo moja kwa moja.
Nashauri walimu wa hesabu wasio na ajira wapewe ajira kwenye mashule yote yenye upungufu wa walimu. Anaitwa Polojei kutoka Dar es Salaam. Haya. Anasema napatikana, naitwa Sambara Mkazi Makinyumbi kwa Mwaruhanga, Hare, Tanga. Huyo mwalimu mimi namkubali sana. Haya anayosema hapo ni kweli kabisa. Big up sana teacher. Haya, amekupongeza.
Nashukuru.
Anasema mimi Jioni Maile kutoka Dodoma Chamwino. Kiukweli walimu wa hisabati hakuna mwalimu mvivu, ila kitu kinachosababisha mpaka sasa hivi wanafunzi kuto kufanya vizuri kwenye somo hili ni kwamba wanafunzi wameaminishwa kuwa somo ni gumu. Kinachotakiwa kufanyika ni kuboresha ufaulu katika somo hili, ni kukomboa wanafunzi kifikra kwanza, watambue hesabu ni somo kama masomo mengine. Hii itasaidia sana kwenye kukuza ufaulu. Hayo ni baadhi ya maoni yanayotazama.
Sawa sawa. Kwa hiyo na labda niliseme pia hili kwamba kuna wakati pia wakati fulani ila nashukuru kwamba serikali ni wasikivu.
Niseme. Ndio.
Kuna wakati fulani serikali walianza kuleta mitihani ya multiple choice kwenye somo la hisabati. Ya sisi na kama navyosema kwa kweli serikali, Wizara ya Elimu itusikia.
Ehe.
Tukasema hii sasa sasa hii tulikuwa
Wadau walikuja juu.
Watu walikuwa wanaotea bwana.
sasa kwa sababu multiple choice kwamba is subject for guessing. Yani kwamba nikiweka tuna, lakini serikali wametusikia ili sema leo mtihani wa shule ya msingi hakuna multiple choice wa hesabu.
Nilikuwa nafanya hivi. Sawa sawa.
Kabisa. Mimi nakumbuka nilifanya multiple choice.
Na ndio maana huenda tunaenda kupandisha hii ufaulu kwamba kwa hiyo ile na multiple choice imeondoka, leo watoto wanafanya wenyewe.
Okay.
Sasa imebaki ni kazi kwetu sisi walimu kwa ajili ya kufanya.
Na kuna watu walikuwa wataalamu kweli wakiotea ndugu yangu.
Sasa multiple choice iko subjective. Ukisoma ualimu, lazima bahati mbaya nyinyi hamjasoma ualimu. Ukisoma kwenye ualimu unafundishwa faida za multiple choice na hasara zake.
Sala zake.
Faida iko kubwa ni kwa mwalimu kwamba is easy for marking.
Yeah. Okay.
Lakini kwa mwanafunzi sasa
Yeah, easy for marking kwamba ni anaweza mwalimu akaweka ana mark. Lakini kwa mwanafunzi haiwezi ikamsaidia sana.
ikamsaidia.
Na pia nishauri pia walimu pia, ninaona hata kwenye magrupu baadhi naona kunazuka mtindo wa unakuta mwalimu anaomba notes za hesabu. Yaani ukiangalia kwenye grupu moja, sitaki kuisema la hesabu, tuko walimu zaidi ya 500 mleo wa hisabati.
Ndio, ndio.
Ndio.
Mwalimu anaomba notes.
Sasa mwalimu anaomba notes za hesabu. Sasa unajiuliza hizi notes za hesabu ndio anataka kuwapelekea wanafunzi au inakuwaje? Kwa hiyo kwamba hili nalo liangaliwe sana. Yaani hesabu haijawahi kuwa na notes.
Mwalimu anatoa wapi kitu cha kuwalisha wanafunzi?
Maana yake sasa ni kwamba unataka kuwapelekea wanafunzi maelezo ya elimu ya programu wakati utakiwa uanze kusolve na kuwaelekeza tuna 1 2 3.
Hesabu ni kusolve, tuna
Sasa note, naomba notes za somo fulani. Sijui hii inatoka wapi. Kwa hiyo kitu kingine unasema kwamba ili somo hili pia watoto waweze kulifaulu, inabidi kwanza wanapata zile content.
maudhui.
Yani maudhui yale ile content kwamba sio ile question oriented. Yeah, maana panapokuwa na yani maswali oriented, yani kwamba hapati zile content, ndio maana yake kwamba akija kugeuziwa tu kidogo anakula mweleka.
Amechanganyikiwa.
Ni kweli.
Anakula mweleka. Kwa hiyo namna hiyo, mfumo huo wa ufundishaji na watoto na walimu kujikita kwenye content ile zima. Ukiangalia syllabus zote hizi syllabus zetu tulizonazo zimeandaliwa kabisa vizuri. Unaangalia kila topic inazima hiyo. Yeah.
Sawa, wakati tukielekea ukingoni, ni vyema pia ukatukumbusha tena kwamba kwa hii haya pia na pale
Eden Valley ni kama nilivyokuja kutangulia kusema kwamba mtoto tulioanza nao wamefanya vizuri.
Eden Valley pamoja na pale pia.
Somo la hisabati A zimepatikana. Yeah, lakini sasa unakuta kwamba baadhi kama wanavyosema hili nalo inabidi liangaliwe, lakini wanasema elimu imebadilika kuwa biashara pia. Kwamba baadhi ya shule sio wanafanya screening. Wanafanya screening kwamba hawa bwana wamefika wako hivi, sisi nendeni huku. Yeah. Kwa ile screening ile inawatoa. Lakini mwalimu bora ni yule ambaye na shule bora. Kwa hiyo mimi naweza kusema kama ingekuwa ni ranking, mimi binafsi ingekuwa ni ranking, naweza sema kwamba mimi ningeweza kusema Eden Valley ni shule bora.
Ndio.
Kwa sababu hata mwaka jana nimepokea wanafunzi kwenye shule fulani wasema bwana sisi hawa tuwafanye nini?
Okay. Kwa nini? Na ulisema hapa kipindi kilichopita na
Wawili.
Hatuwataki, tuwafundishe wengi wao pale division 3.
ukawasaidia vizuri. Na ukawasaidia.
Alafu hii tabia hii, mimi nakumbuka kuna kipindi fulani walimu walikuwa wanatenga waliopata daraja fulani wanakaa darasa fulani, waliopata sijui daraja A wanakaa darasa lao.
Tukawasaidia. Yeah.
Kwa hiyo unakuta kuna darasa hilo la F tupu.
Ambalo mwalimu hawezi kuingia.
Ili mkiqualify muingie huku.
Yeah.
Sasa unatokaje?
Kwenye B
Unatokaje kama una rafiki yako ambaye na yeye
Kwenye wajinga atapatikana wa kwanza mpaka wa mwisho, hao kujiunda wanapelekwa jingine.
Unatokaje?
Na hii yote sasa unakuta kwamba hapo tayari ni makosa, kwa sababu unapofundisha somo la hesabu watoto wenyewe pia wanaweza wakasaidiana.
Okay.
Sasa kama watoto umewatenga wale kwamba wanaopata F umewapeleka huko, watasaidianaje?
Inakuwaje?
Ni kweli hilo nalo ni jambo
Haiwezekani.
Haiwezekani. Kwa hiyo mimi ni kwamba nyumba ni msingi, nyumba ni
msingi.
Msingi.
msingi. Kwa hiyo tunawakaribisha sana pale Ziwani Academy. Mimi mwenyewe pamoja na kwamba ni mkurugenzi naingia nafundisha darasa la tatu mpaka darasa la kwanza naingia kufundisha hesabu.
Umeona hiyo Lilian?
Okay.
Nimependa sana huyo mkurugenzi, lakini anaingia
Naingia darasani.
Anaingia.
Naingia darasani na kuwajaribu kuwavutia, ni variety, yani kujaribu kuwavutia watoto walipende somo la hesabu.
anafundisha mpaka darasa la kwanza. Kama angekuwa Lilian hapo, yeye agusi hata darasa, alikuwa anapita tu dirishani anaangalia.
Ninamkaribisha, hajachelewa sana.
Mimi nakumbuka mwenyewe mkurugenzi wetu alikuwa anaingia.
Sasa tupo na mkurugenzi, mkurugenzi anaingia na anafundisha.
Kwa hiyo yani mimi naumia sana napoona wanafunzi wana kwa hiyo ndio maana najenga
Inauma kwa kweli.
Wakati
msingi
Elfu robo tatu.
wataalamu mpo.
wataalamu tupo pale Ziwani Academy tunawakaribisha. Nimeweza kusema sasa ninakoelekea tunaelekea nataka kuwa iwe special school for mathematics. Tutafundisha na masomo mengine, lakini zaidi nihakikishe kwamba mtoto pale akitoka pale au ameiva, hata kama amepata C, ni C ile ya ukweli kabisa.
Lakini zaidi okay.
Yeah, iwe ni C ya ukweli, kwa sababu nataka tuwekeze iwe ni C. Wakati watu wanakuwa na shule fulani za michezo na shule, mimi nataka nijikite zaidi kwamba ni special school for mathematics.
Hiyo nzuri.
Okay, jambo zuri.
Yeah, na tunaendelea kufanya hiyo. Kwa hiyo ni tunawakaribisha sana sana. Yeah.
Wapatie mawasiliano waweze kujua, kwa sababu kuna watu wameniandikia hapa ujumbe mfupi, tunapenda mwalimu, pengine hata ninampigia simu mwanangu yuko hivi, naomba umshauri.
Yeah, ni kweli nimesaidia sana.
Kuna kijana wangu yuko hivi, naomba unishauri nifanyeje, au unaweza ukaja hapa, au labda nimlete kijana wangu hapo, au kuna program nje ya shule pia.
Yeah, ni kweli. Yeah. Ni kweli
Karibu sasa TZM.
na namba yangu ya simu ni 0755 768 507.
Ndio. Ndio. Irudie tena mwalimu, taratibu taratibu.
Nirudie tena ya 0755 768 507. Ya, na nitaka nizungumze hili pia.
Lilian, labda Lilian kwanza ahitaji pia na yeye vizuri
Ya, okay.
Nihitaji 0755 76 85 07.
Ya.
Nairudia tena.
Hii atarudia tena. Hii ni namba ya mwalimu
Nairudia tena. Hii ni namba ya
TZM.
TZM. Kwa hiyo ukihitaji mbinu za kiufundishaji, mbinu za mwanao unayemsimamia na vitu kama hivyo, wewe mwenyewe pia, sababu kuna watu inawezekana wanapenda walimiss kusoma hisabati, wanataka kujifunza sasa hivi, si ndio?
mtaalamu wa somo la hisabati. Ndio.
Kwa sababu hisabati ni maisha,
Inawezekana.
Ya, labda niseme hiki na kwa faida pia ya watazamaji.
ni application.
Karibu.
Ya hesabu pia nani, kwamba ufaulu wa mtoto pia unachangiwa pia na mazingira. Ninaweza kwa mfano kama hizi shule zote mbili, hizi Ziwani Academy na Eden Valley. Nikianza na Eden Valley, ni shule kwanza, ni moja ya shule zenye eneo kubwa sana hapa mjini.
Okay.
Tuna mpaka mashamba yapo mle ndani.
Nimependa hiyo mashamba.
Umeona?
Kuna mtu alikuwa anasema hajawahi kujifunza kilimo.
Kwa hiyo ni kwamba eneo lile kwanza tuko nje kidogo ya mji. Tuko nje kidogo ya mji wa manispaa ya Ilemela.
Hakuna violation pale, kelele nini, interaction.
Kwa eneo lile hakuna interaction.
Ni sehemu tulivu.
Kwa mtoto pale ni patulivu.
Soma tu.
Ukienda kule Ziwani Academy pia tuko remote. Maana wanasema kusoma pia kunahitaji utulivu.
Ndio.
Ni kweli.
Kunahitaji utulivu. Kwa hiyo mazingira pia yanachangia.
Napenda maeneo hapo jamani mimi. Sikia ndege tu.
Mazingira pia yanachangia. Kwa hiyo mimi niwakaribishe pale Eden Valley walete watoto wao. Na kama kuna wanaona kwamba wewe mwanao anapenda, leta tumtengeneze mtoto.
Sawa sawa.
Niwakaribisha pale pale pia Ziwani Academy, nasema tunaelekea kuifanya kuwa special school for mathematics.
Okay.
Ya kwamba mtoto akifika pale
Tunajua kabisa hapa kwenye hesabu.
kwamba hata kama hatapata A lakini amepata concept, ana ameelewa ambazo zitamsaidia katika maisha yake.
Na ameelewa. Rudia.
Okay. Haya, naomba nirudie namba ya mtaalamu wa hisabati hapa, Mwalimu TZM 0755 76 85 07.
TZM. Haya, mzazi, kazi kwako sasa. Mimi msinipigie simu pamoja na Lilian. Lilian ukimuuliza hisabati quadratic equation
Nakumbuka hilo jina.
Ya hilo nalo pia nizungumze. Kwa mfano kama kwa sekondari watoto yani ndio kama nasema ile basic nyumba ni msingi.
kwa dakika moja, mbili.
Ndio.
Watoto wasipoelewa chanya na hasi kutoka shule ya msingi, kule unakoelekea sekondari hawezi kufanya chochote.
Yeah.
Na zile chanya na hasi ndio zinawachenga. Ni mambo ya madeni tu kwamba wewe Lilian unadai hiki na hiki na baki.
Faida.
Yeah. Kwa hiyo ukifika huko level ya sekondari, kwa hiyo hivi vitu vinaenda hesabu ni mnyororo. Hesabu ni mnyororo kwamba una join. Kwa hiyo zinategemeana. Yaani topic moja ina darasa moja inategemea darasa jingine. Kwa hiyo nyumba ni msingi.
Okay.
Yeah, nyumba ni msingi.
Hisabati ni msingi.
Yeah.
Ukijifunza vizuri kwenye msingi huku, zile za kwanza kwanza huku, mambo yako yatakwenda vizuri zaidi. Basi mwalimu, bila shaka kuna la ziada.
Yeah, na ni labda nimalize nawakaribisha sana pale Ziwani Special School.
Ushawakaribisha.
Hata Lilian, yani hata kama wewe Lilian, nimekwambia hesabu.
Ndio.
Njoo hata tukufundishe linear programming.
Mnifundishe matrix, kuna kitu nimesahau
pale kwenye matrix.
Naona kabati langu la vyombo kuna mahali nakwama.
Linakwama. Hiyo
Logarithm. Sana logarithm zile.
Kuna mahali pale nitaenda kusoma tena.
Yeah, haina shida.
Asante sana. Mimi nakushukuru sana mtazamaji. Jina langu ni Lilian Ruguga. Unanipata kwenye mitandao ya kijamii Instagram, kule X, kule LinkedIn, kule TikTok natumia Lilian Ruguga. Ukinifuata pale inakuwa vizuri zaidi kwa ajili ya connection na vitu kama hivyo. Nakushukuru sana na nakutakia asubuhi njema.
Na mtazamaji pia, kwa niaba ya Alex ambaye amefanya kazi nzuri sana siku ya leo, tulikuwa pia hapa na Abdalla Othman wamepisha mjadala huu. Tulikuwa pia na Lucy Mkono amepisha pia mjadala huu, pamoja na wengine wote, Lilian ambao wameshiriki katika maandalizi ya kipindi hiki. Tukushukuru sana pia mtazamaji ambaye umekuwa nasi kuanzia mwanzo mpaka hivi sasa tunapohitimisha. Kesho pia tunakuomba sana tuwe na kuanzia saa 1 mpaka saa 3 kamili. Mwalimu TZM, tunashukuru sana.
Naam, nashukuru sana. Na Ya, mbinu ziko hadharani.
mbinu zipo hadharani.
Mambo yamewekwa hadharani.
Sio siri tena.
Sio siri tena.
Sawa basi, ulikuwa na mtaalamu hapa Mwalimu TZM, namba yake tumekupatia, mpigie simu, peleka kijana wako pale, lakini pia muombe ushauri jinsi ya kumfanya mtoto wako aone hesabu ni kama kupiga mluzi.
Yani, kweli,
Afaulu somo la hisabati.
Lilian, wewe ulikuwa unahitaji hisabati kipindi kile. Ni mama nini?
Eh?
Baba mkwe?
Of course alikuwa ni baba mkwe, tulikuwa tunamuita hivyo.
Sawa basi, mimi naiona ni kama tu kupiga mpira shuti. Mtazamaji, jina langu ni Bernard James BJ, tukutakie asubuhi njema.